Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu Muislamu, ikiwa uko na hamu zilizokunyima wewe furaha ya maisha au dhiki zilizokunyima wewe usingizi au madeni yaliyokukosesha wewe utulivu wa moyo, ninakunasihi ushikamane na dua hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi utakapofanya hivyo, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hamu zako na vile vile atakukidhia madeni yako. Tutaenda kusoma hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu, hadithi ambayo kwamba ndani yake inapatikaniwa dua hii aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asimulia kwa siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmi almasjid. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Fawajada rajulan min al-ansar yuqalu lahu Abu Umama. Mara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini akampata mtu katika maansar akijulikaniwa kwa jina la Abu Umama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumuuliza, faqala lahu ya Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid fi ghairi waqti salah, kwa nini nakuona umekaa msikitini katika wakati ambao kwamba si wakati wa swala? Abu Umama akawa ni mwenye kumjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, humumun lazamatni wa duyunun ya Rasulullah, hamu na madeni ewe mtume wa Mwenyezi Mungu ndio walionilazimu mimi kukaa msikitini. Hamu na madeni ndio alionifanya mimi kukaa msikitini katika wakati ambao kwamba si wakati wa swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno kama haya akawa ni mwenye kumwambia Abu Umama, afala uallimuka kalaman idha anta qultahu adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qada dainak, je, nisikufundishe maneno pindi utakapoenda kuyasema basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hamu zako na vile vile atakukidhia madeni yako. Faqultu bala ya Rasulullah. Abu Umama akamwambia, kwa nini ya Rasulullah, nifundishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwambia Abu Umama, qul idha asbahta wa idha amsayta, basi sema maneno haya pindi utakapoingililiwa na asubuhi na vile vile utakapofikiwa na jioni. Utakapopambaukiwa na asubuhi na kufikiwa na jioni, usiache kusema maneno haya. Je, ni maneno gani ama ni dua gani hiyo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwambia, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Hii ndio dua aliyomfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Umama. Abu Umama akawa ni mwenye kutuambia, faqultu dhalika, nikawa ni mwenye kusema maneno haya madua hii kila asubuhi na jioni. Faadhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni daini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuniondoshea hamu zangu na vile vile akawa ni mwenye kunikidhia mimi madeni yangu. Angalieni utukufu wa dua kama hii na taathiri yake kwa Abu Umama. Na dua hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Abu Umama peke yake, lakini ni dua kwa ummati wake wote. Yoyote atakayepatikaniwa na hamu na vile vile madeni yakawa yamemlemea, basi asiache kusoma dua kama hii asubuhi na jioni. Utakapoenda kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hamu zako na vile vile atakukidhia madeni yako. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.